Msanii Dulla Makabila ambaye anafahamika kama mfalme ngoma za singeli, ambaye amekuwa akitrend sana na ngoma zake hizo za singeli hapa Tanzania. Msanii huyu amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, wamekuwa ni watu ambao wameonekana kuwa karibu zaidi, lakini vile vile hata yeye mwenyewe Diamond Platnumz alishawahi kuweka wazi kusema amekuwa akimkubali sana ile effort ambayo Dulla Makabila amekuwa akiionyesha kwenye tasnia yake hiyo ya ngoma zake za singeli. And by the way guys, kuna kitu kipya kabisa ama kuna mdundo mpya utadondoka kutokana tu na ukaribu mzima wa Diamond Platnumz pamoja na Dulla Makabila. Kupitia Instagram account Dulla Makabila aliweza kupost hivi kama ki screenshot ambacho alikuwa anachat yeye na Wizkid. Hapa anazungumzia msanii mkali kabisa kutoka Lagos ambaye sasa hivi tunaelewa Wizkid ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa kikitrend na kuvuka kabisa border ya Africa. By the way, alionyesha kama amemkaribisha Wizkid hivi akimwambia welcome to home brother, akaweka kiemoji kama cha bendera ya Tanzania. Then tukaona Wizkid akamjibu thinking, afu akaandika prepare the verse the vibe on, then akamwambia check your email. Umeona, kwa issue nzima umeona kama alichokuwa ameitusanua Dulla Makabila ni kwamba kuna issue ya ngoma ambayo inakuja hivi karibuni kati yake yeye pamoja na Wizkid. Tunaamini kabisa kwamba Dulla Makabila nyimbo zake ambazo amekuwa akizifanya ni design fulani hivi ya za Kitanzania zaidi, maana naweza kusema ni mziki ambao umekuwa ukipatikana Tanzania zaidi, lakini vile vile tunafahamu mziki wake huo huo umekuwa ukibang zaidi. Kwa hiyo kumkaribisha Wizkid kuonekana kwenye ngoma kama hii, basi itakuwa ni mixtape moja hatari sana. So hivyo ndivyo ambavyo Dulla Makabila aliweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kusanua mashabiki zake kwamba hivi karibuni basi kutawezekana kuwa na mdundo kati yake yeye pamoja na Wizkid. So tunafahamu Wizkid atakuwepo hapa Tanzania kwa ajili ya show nzima ya Wasafi Festival, na huenda hapo ndio itakuwa sehemu pekee ya hao kuonesha mashup yao na kufanya ngoma hiyo iweze kutambulika ama ngoma kuweza kutengeneza ngoma hiyo ambayo itakuwa inamfanyika Dulla Makabila pamoja na Wizkid. Hatuwezi kusubiri kabisa kwa sababu tunaamini Wizkid akikanyaga kwenye ngoma basi anakuwa akifanya vizuri zaidi. Lakini vile vile kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond Platnumz aliweza kupost issue nzima kuhusiana na Dulla Makabila na Queen Darleen. Tunafahamu hawa wawili walizaliwa siku moja, siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 11, na leo ikiwa siku hiyo ya tarehe 4 walikuwa wanasherehekea siku yao kumbukumbu ya kuzaliwa. Basi msanii Diamond Platnumz aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika hivi: happy birthday queen, you know I love you so much sis at Queen Darleen. Then akaandika kama maua hivi, then akaandika at Dulla Makabila, tufumue lile jiwe letu pale viwanja vya Posta. Akaandika at Wasafi FM, at Wasafi TV. Then Dulla Makabila kumalizia kwenye ile comment ama caption ambayo aliandika mtu mzima Diamond Platnumz akamwambia asante sana Mr Connection, then akamwekea kama hivi anamshukuru, then akamwambia at Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kabisa hapa issue nzima imeonekana iko wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ndo mtu ambaye alimconnect Dulla Makabila na mtu mzima Wizkid, na ndio maana mpaka sasa hivi tumeona connection yao imekuwa ni kali zaidi na chemistry yao hivi karibuni tutaweza kuipata rasmi kabisa kwenye ngoma ambazo zitakuja hivi karibuni kutoka kwa Dulla Makabila. Lakini kitu kingine ambacho ametusanua mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba basi yeye pia atakuwa na ngoma na Dulla Makabila. Tunafahamu Diamond Platnumz alishawahi kufanya mziki kama Wasingeli, alifanya ngoma fulani hivi ambayo ilikwenda kwa jina la Moto akiwa yeye ameshirikishwa na mwanamuziki fulani hivi, na ngoma hii ilifanya vizuri sana na ikatrend, na watu wengi sana hawakuamini kama Diamond angeweza kupita kwenye midundiko ile ya kidesign fulani hivi ya kimchirizu ama kitu fulani kama singeli. Kwa hiyo so far hichi kitu kwa kitu kigeni kabisa kumsikia Diamond Platnumz na Dulla Makabila wakiweza kudondosha issue kama hiyo. Na alichokisema Diamond ni kwamba wanaweza wakaachia issue hiyo ama goma lao kwa pamoja wakiwa kwenye Wasafi Festival 2019 mkoani Dar es Salaam. Kwa ukiangalia kabisa hii ni issue ambayo sio ya kuikosa kabisa. Wasafi Festival 2019 itakuwa ni moto, lakini vile vile hii ndio show ambayo itakuwa ya kibabe zaidi kwa sababu itafunika ndani na nje ya Tanzania. Na tukiangalia tu sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye anaongelewa sana kuhusiana na tamasha hili la Wasafi Festival 2019. Dulla Makabila ni moja ya product ya Mkubwa Fella, lakini vile vile tunafahamu Dulla Makabila ni moja ya product ya Mkubwa na Wanawe. Dulla Makabila ni moja ya product kwa sababu amekuwa karibu sana na Diamond Platnumz, tunaweza tukasema ni moja ya product ya WCB. Diamond kama ilivyo kawaida yake amekuwa ni mtu ambaye anasupport wanamuziki wengi sana, amekuwa ni mtu ambaye anajali watu ambao wamekuwa wakifanya muziki kwa juhudi sana, na tumeona jinsi gani ukaribu wake na Dulla Makabila umeweza kusababisha vitu vizuri vikubwa sana kama hivi. Amekuwa ni mtu ambaye anatafutia wasanii mbalimbali connection, lakini vile vile ni mtu ambaye Kuwainua wasanii fulani na fulani. Tuliona Diamond Platnumz alishawahi yeye mwenyewe kusema ni kwamba ameamini sana katika kusupport vijana mbalimbali, hususan mtu ambaye anaonekana kabisa amekuwa na juhudi, kwa sababu anaamini akimsupport huyu basi atakuwa ameinua Tanzania kwenye issue nzima ya kimziki. Na hivi tunavyoongea basi tunamaanisha ni kwamba mziki wa singeli utaenda kuvuka boda na all the way kutoka Tanzania ambao umekuwa ukifuatiliwa sana, basi utavuka boda mpaka kufika Lagos, Nigeria, ambapo atakuwa anapatikana Wizkid, na ngoma yetu hii za singeli zitaendelea kutrendi zaidi. Na hapa ndipo tunaweza tukasema Tanzania tumepiga hatua kubwa sana, kwa sababu mziki huu wa singeli ndio mziki pekee ambao umekuwa ukikubalika hapa Tanzania na hujaweza kufahamika sana nje za nchi nyingine. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi ambayo Dulla Makabila ameipata kuweza kutangaza mziki wa singeli na kuupa fursa kabisa mziki wa singeli kuingia katika soko la kimataifa. Kuna kimsemo ambacho kinasemekana kabisa kuwa karibu na mtu mwenye pesa nyingi ama kuacha na marafiki ambao kidesign fulani wapo na mkwanja fulani hivi, basi na wao pia wataweza kukusaidia. So huu ndo njia ambayo amepita naye Dulla Makabila kwa kuhakikisha kuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond Platnumz, lakini vile vile ukaribu huu akaweza kuufanyia kazi, kwa sababu kuna aidha wasanii wengi sana ambao walipata kuwa karibu na Diamond Platnumz lakini hakuweza kutumia fursa kama hii. Lakini all the way kutoka Uswahilini Dulla Makabila akaa karibu na Diamond Platnumz kuhakikisha kabisa anatoa ngoma kali, lakini vile vile kupata uwezekano wowote wa yeye kuweza kutoboa zaidi katika ishu yake nzima ya kimziki. Diamond Platnumz alishawahi kusema yeye aliona kabisa Dulla Makabila amekuwa ni mtu ambaye ana kipaji cha tofauti zaidi ukilinganisha na wanamuziki wengine wa ngoma hizi za singeli, lakini alichoamini na kumshauri Dulla Makabila ni kwamba hata kama ni sharobaro ama ni mzuri, basi achane na ishu nzima kama hizo ili aingie kwenye maneno ya kitaani zaidi. Na ndio maana tumeona mara nyingi sana ngoma za Dulla Makabila ndo zimekuwa zikitrend zaidi kwenye ishu nzima ya ngoma za singeli. Alishawahi kutoa ngoma ambazo zilitrend sana hadi kufika na kushtua watu mbalimbali ambao wamekuwa wakizunguka nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa ukiangalia Dulla Makabila ndio mtu ambaye alihakikisha ngoma zake za singeli zikifanya vizuri sana, ama ni mtu ambaye kidesign fulani singeli ililala, lakini baadaye akaja kuinua na kufanya muziki wa singeli uendelee kuheshimika ndani na nje ya Tanzania. So stick na sisi Planta Media, tutakudondoshea habari zote ambazo zitakuwa zikiendelea. And by the way, kama ni collab ya Dulla Makabila na Diamond Platnumz itadondoka kupitia Wasafi Festival, basi hapa hapa ndipo utakuwa wa kwanza kabisa kupata yote ambayo yatakuwa yakiendelea, kwa sababu tunafahamu Dulla Makabila pia amepata nafasi ya kusimama kwenye stage ya Wasafi Festival 2019 mkoani Dar es Salaam, lakini vile vile Wizkid amepata nafasi kama hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na mashaka mengi sana ambayo amekuwa ikiendelea katika tasnia nzima ya burudani. Huenda wawili hao wote wakadondosha goma la nguvu kabisa, magoma kali kabisa ambayo likamhusisha Dulla Makabila na Diamond Platnumz, ama Dulla Makabila pamoja na Wizkid, ama ikawezekana kabisa ikawa ni muunganiko wa Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na Dulla Makabila. Diamond amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Wizkid, lakini tunashangaa mpaka sasa hivi Diamond hakuwaza kufanya kolabo yoyote na msanii huyu Wizkid. Badala yake tumekuwa tukiona wasanii wake wa pembeni ndio watu ambao wamekuwa wakiwaza kufanya kolabo na msanii huyu Wizkid. Lakini inasemekana tu kwa mwaka huu 2019 connection yao ama ukaribu wao unawezekana ukawa mkubwa zaidi na ukaleta impact ya collab ambayo pia inaweza ikatokea. Lakini collab hiyo ndio imekuwa ikiwa na mashaka zaidi kwamba itakuwa ni collab ambayo inamhusisha Dulla Makabila, Diamond Platnumz pamoja na Wizkid. Na this is how we take the music outside the border of Tanzania. Cha msingi tu wewe ni kusubscribe YouTube channel yako hii ya Plant Media ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea ndani na nje ya Tanzania. Nazungumzia kwenye matamasha ya Wasafi Festival, nini ambacho Dulla Makabila atakifanya ama nini ambacho Wizkid atakifanya kuhakikisha kabisa kwamba lile issue ambalo tumekuwa teased na Dulla Makabila ni issue kabisa la ukweli na tutaweza kulipata kwa uhakika ndani ya mwaka 2019. So chill out till next time hapa hapa Plant Media, ambapo tutakuwa tunakudondoshea habari zote nzuri ambazo zimekuwa zikitrend ndani na nje ya Tanzania.